Chama kikuu cha ushirika mkoani Kilimanjaro KNCU kimeanza mchakato wa kuuza shamba lake la ekari 500 kwa lengo la kukusanya fedha zitakazonusuru benki ya ushirika mkoani humo KCBL kufungwa kutokana na kutokidhi taratibu za uendeshaji wa benki nchini. KNCU inamiliki karibu asilimia 70 ya hisa za benki hiyo. Enos Masanja anatuarifu zaidi.
Benki ya Ushirika Kilimanjaro KCBL ni miongoni mwa benki kongwe nchini ikiwa na umri wa zaidi ya miaka 20 ya uzoefu katika masuala ya kibenki. Tangazo la Benki Kuu Tanzania BoT mwanzoni mwa mwaka huu liliweka benki hiyo chini ya uangalizi wa miezi 6 ya kujitathmini na kuongeza mtaji ili itimize matakwa ya kisheria. Tambo zimeanza kupigwa kuelekea kujenga uthabiti katika uendeshaji na mtaji unaopaswa kufikia kiasi cha shilingi bilioni 5.
Tutauza mali yetu tulete hizo pesa ambazo zitafikia kiwango hicho cha BoT. Shamba linalotazamiwa kuuzwa ni shamba la Lerongo, lakini taratibu zote za kuuza zimeanza, lakini hatujatangaza hiyo zabuni sasa hivi, lakini tuko njiani.
Uongozi wa benki nao una mikakati yenye matumaini mapya.
Na walio wengi hata wale waliochukua siku za kwanza wameanza kurudi na kurudisha pesa. Kwa hiyo tunakokwenda ni kwamba pressure hii inazidi kwenda chini na wanatuelewa. Muda mrefu tumekuwa hapa tukizungumza nao na wameelewa, na benki iko imara na kuhakikisha kwamba huduma wataendelea kupata.
Naona mtaji hautoshi katika benki hii, kwa hivyo serikali iongeze mtaji ili waweze kutukopesha sisi wakulima.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amewatoa hofu wateja wa benki hiyo.
Kuhakikisha ulinzi wa mali za wanachama wao na hisa, akiba na matumizi mengine ya benki. Na baada ya hapo tutaona matokeo. Wamepewa miezi 6 ni kuanzia sasa, kwa hiyo tutaona baada ya miezi 6 wanapiga hatua kiasi gani.
KCBL imekuwa benki kongwe hapa nchini ikitoa huduma za kifedha hususani kwa vyama vya ushirika nchini, na kuimarika kwake huenda kukachangia maendeleo ya sekta nzima ya ushirika hapa nchini.